Mu wazima wanangenzi wangu, karibuni tusome Kiswahili. Kipindi hiki tutasoma wakati usiodhihirika. Wakati usiodhihirika. Wakati usiodhihirika hurejelea kitendo kinachoendelea kutendeka katika wakati usiofahamika au wakati usiojulikana. Wakati usiodhihirika hurejelea kitendo kinachoendelea kutendeka katika wakati usiofahamika au wakati usiojulikana. Tunasema pia ni wakati usiodhihirika, maanake ni wakati usiofahamika vizuri. Wakati huu ambao usiodhihirika hutumia kiambishi cha ngeli na nafsi pamoja na kiungo a. Wakati usiodhihirika hutumia kiambishi cha ngeli au nafsi pamoja na kiungo a. Ningependa tupate mifano ya vitenzi vilivyoko katika wakati usiodhihirika ndiposa tuelewe zaidi. Moja, ainua. Ainua. Kumaanisha ni wakati ambao hatuujui, hatuufahamu. Ainua. Achunguza. Achunguza. Twaabudu. Twaabudu. Washukuru. Washukuru. Mwawaogopa. Mwawaogopa. Achukua. Achukua. Twaangamia. Twaangamia. Yatuumiza. Yatuumiza. Zapepea. Zapepea. Anipokelea. Anipokelea. Huu ni wakati ambao hatuufahamu vizuri. Tunasema ni wakati usiodhihirika. Kwa hivyo vitenzi hivi hata tunapovisoma vinaonyesha kuwa ni wakati ambao hatuufahamu. Hatujui ni wakati gani. Zapepea, lini, wapi, ni wakati hatuujui. Anipokelea, anipokelea lini? Wakati ambao hatuufahamu, ni wakati usiodhihirika. Ningependa sasa tupate mifano ya sentensi zilizoko katika wakati usiodhihirika. Moja, kazi yenu yote yachunguzwa. Kazi yenu yote yachunguzwa. Hatujui kazi hii yenu itachunguzwa lini. Sawa sawa? Kitenzi chetu hapa ni chunguza. Chunguza. Mbili, vitabu vyako vyote vyachomeka. Vitabu vyako vyote vyachomeka. Hatujui vitabu hivi vyachomeka lini. Kitenzi chetu hapa ni chomeka. Tatu, mama apikia wanawe. Mama apikia wanawe. Kitenzi hapa ni pika. Kwa hivyo tunakuwa na kiambishi a mwanzoni mwa kitenzi. Nne, baba hatusubiri nyumbani. Baba hatusubiri nyumbani. Kitenzi ni subiri. Subiri. Tano, wakulima walima shambani. Wakulima walima shambani. Kitenzi chetu hapa ni lima. Lima. Sita, mifugo yalishwa kichakani. Mifugo yalishwa kichakani. Na kitenzi chetu hapa ni lisha. Lisha. Saba, wanafunzi wasomeshwa darasani. Wanafunzi wasomeshwa darasani. Kitenzi ni somesha. Somesha. Nane, wahalifu waadhibiwa gerezani. Wahalifu waadhibiwa gerezani. Kitenzi chetu hapa ni adhibu. Adhibu. Tisa, wananchi watetea haki zao. Wananchi watetea haki zao. Kwa hivyo kitenzi chetu hapa ni tetea. Tetea ndicho kitenzi, kisha tunakuwa na a ambacho imeunganishwa na kiambishi hapa au sauti wa, watetea. 10, Wakristo waabudu kanisani. Wakristo waabudu kanisani. Kitenzi chetu hapa ni abudu. Abudu.
Tulivyokuwa tunasoma sentensi hizi, najua umekuwa makini sana, kwani ulikuwa unataka kujua wakati usiodhihirika ni gani. Ni wakati ambao hatuufahamu, wakati usiofahamika. Kwa hivyo, tunaposema Wakristo waabudu kanisani, hatujui ni wakati gani waabudu. Hatuna uhakika na wakati ambao wanaabudu kule kanisani. Hatuna uhakika ama hatufahamu wananchi wanatetea haki zao lini. Tuko pamoja? Kwa hivyo na kufafanulia tu, wahalifu waadhibiwa gerezani. Hatujui wanaadhibiwa lini. Hatujui. Kwa hivyo ni wakati usiofahamika au wakati usiojulikana. Wanafunzi wasomeshwa darasani. Wasomeshwa lini? Hatujui wakati huo. Mifugo yalishwa kichakani. Mifugo hiyo yalishwa lini? Kwa hivyo ni wakati ambao hatuujui au hatuufahamu. Wakulima walima shambani. Walima huko lini? Baba hatusubiri nyumbani. Anatusubiria lini baba? Mama apikia wanawe. Wakati gani? Ni wakati ambao hatuufahamu kamwe. Vitabu vyako vyote vyachomeka. Vyachomeka lini vitabu hivi? Wakati usiodhihirika ama wakati ambao hatuufahamu. Kazi yenu yote yachunguzwa. Hatuna uhakika lini kazi zenu zote au kazi yenu yote itakapokuwa ikichunguzwa. Sawa sawa? Natumai umeelewa jinsi ya kutunga sentensi, vile vile vitenzi, huku ukitumia wakati usiodhihirika kuonyesha kitendo ambacho kinachoendelea kutendeka wakati usiofahamika au kujulikana. Jambo ambalo unafaa kujua ni kuwa utatumia kiambishi cha ngeli au nafsi huku ukiunganisha na kiungo a. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, ningekusihi usubscribe katika chaneli yangu kama hujasubscribe. Tafadhali penda, sambazia wengine na vile vile kuwa huru kuniandikia ujumbe mfupi, kunieleza jinsi unavyoona video zangu. Nisije nikawasahau ambao wamesubscribe tayari, ambao wanapenda, wananiandikia ujumbe fupi na vile vile ambao wanasambaza video hizi kwa wengine ambao wangependa kusoma Kiswahili sanifu nami. Mungu awabariki sana. Tuonane katika video yangu ijayo huku tukitamatisha sehemu za nyakati za Kiswahili. Kwa heri kwa sasa.